Heshima na nguvu, nani kama wewe Jesus. Mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Peke yako umetukuka, nani kama wewe? Hebu tumwambie mataifa, mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Umejivika, umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe? Peke yako, peke yako umetukuka, nani kama wewe? Haleluya, hakuna, hakuna mwingine kama wewe. Peke yako, peke yako, Mungu wetu wastahili. Sema hakuna, hakuna mwingine kama wewe. Peke yako, peke yako, Mungu wetu wastahili. Umejivika, haleluya, umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe? Mataifa, haleluya, mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Mwambie peke yako, haleluya, peke yako umetukuka, nani kama wewe? Mataifa, mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Hebu mwadhimishe, mwambie mataifa yanatetemeka, nasi tuko mbele zako tunatetemeka, tunakuabudu wewe, tuko mbele zako, tunaleta nafsi zetu, tunaangusha mioyo yetu mbele zako kwa ibada, tunaungana na maserafi na makerubi. Umetukuka peke yako, tunakupa vyote vya mioyo yetu, tunakupa roho zetu, tunakupa nafsi zetu, Tunakupa maisha yetu, tunakuabudu peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Umetukuka, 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 umetukuka peke yako, Bwana wa mabwana. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa heshima. Umetukuka Mfalme, mwambie Bwana umetukuka peke yako. Tunaungana na maserafi na makerubi, tunavua taji zetu, tunasema wewe ni mtakatifu. Tunaondoa heshima yetu, tunakupa wewe uliyeheshimiwa tangu milele na milele, kwa kuwa hukuumbwa, bali wewe uliumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lihimidiwe jina lako. Oh, Rabashanda, oh, Rabakora, unastahili peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Mwambie anastahili, mwambie anastahili. Yes. All to Jesus, I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. I surrender all. I surrender all, Jesus. All to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, I surrender. I surrender. Oh, I surrender. Oh, to thee, oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh. Hebu msujudie Bwana, mwambie vyote vyote kwa Yesu. Sujudu kwa Bwana. Haleluya. Yote kwa Yesu. Oh, yote kwako, e Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Sema yote kwa Yesu, yote kwako, e Mwokozi, natoa sasa. Yote, yote kwa Yesu. Karabashakata badabakoraba. Yo. Hallelujah.
Kwa Mwokozi natoa sasa. Unastahili Mungu wetu, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili kuabudiwa peke yako. Unastahili Mungu wetu, hakuna kama wewe. Wewe peke yako ni Mungu, tunakuabudu peke. Oh. Hebu mwabudu, ongea naye. Asante Bwana, utukufu ni wako na heshima. Tunasujudu kwako, tunainama kwako, tunainuka kwako, tunasema unastahili, hakuna kama wewe. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, unastahili peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Rablo shete bedebe, unastahili Mungu wetu. Thank you Jesus. Krablo santa badabo. Jesus. Mayenderere sete koraba. Mayaka sakata. Rapaka sakata. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. Jesus. Asante Mungu wetu, tunakurudishia utukufu na heshima. Sema nasi tuko tayari kukuabudu, tuko tayari kusikia neno lako, tuko tayari kukutana na uweza wako. Sema na kila mmoja majira haya, kwa kuwa wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunakurudishia utukufu na heshima sasa na hata milele. Amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Thank you Jesus. Hallelujah. Karibu keti. Karibu keti. Kwenye utulivu huo naenda moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Kwenye utulivu huo naenda moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Kwenye utulivu huo basi moja kwa moja tuenda kwenye neno la Bwana. Na tunaendelea na maombi ya kuendelea kukomboa familia zetu pamoja na sisi binafsi. Na Jumapili iliyopita nilipita kwenye eneo ambalo leo nitazungumza sehemu ya pili ya somo hilo ambalo nasema komboa ibada yako na ibada ya familia yako, ili muweze kumwabudu Mungu wa kweli na mpate kufanikiwa kwa baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Nitakimbia kidogo kwa sababu leo ni siku ya changizo la bati kwa ajili ya upauzi wa nyumba ya Bwana, na naomba tu nitakimbia na wewe kwa dakika chache kulingana na jinsi Mungu anatupa neema, ili tupate pia nafasi ya maombi, na baada ya maombi basi tutaingia kwenye hatua hiyo ya changizo kwa ajili ya kupata mabati kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Na wewe ambaye unanifuatilia online unaweza kuungana na sisi kuchanga, kutoa sadaka kwa ajili ya kuwezeka kanisa ambalo tunalipaua sasa. Unaweza kutoa sadaka yako kwa nambari ambazo zinapita hapo kwenye kioo chako. Wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza, unaweza kutoa sadaka yako kwa namba zilizopo hapo, na moja kwa moja ikawa ni sadaka yako kwa ajili ya kuweza kupeleka kwenye upauzi wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza wiki iliyopita kwamba kila mwanadamu ameumbwa ili kuabudu, na ndiyo maana kama mwanadamu hata mwabudu Mungu wa kweli au Mungu aliye hai, basi ataabudu miungu mingine, atamwabudu shetani, kwa sababu hitaji kubwa ambalo Mungu aliweka kwa mwanadamu ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nalisema ibada maana yake nini? Sema ibada ni nini? Ibada nilisema ni tendo la heshima linalotolewa kwa Mungu au kwa chochote kile kinachoheshimiwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilijaribu kukupa maelekezo machache kwa jinsi ambavyo nilikupeleka kwenye maandiko wakati Mungu anawatoa wana wa Israel kutoka Misri, na kwenye amri kumi, msingi wa amri kumi nilikwambia ni ibada. Nikakwambia msingi wa sala ya Bwana ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, unaweza ukaona kwamba kile kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 anaeleza usiwe na miungu mingine kwenye mstari wa 3. Na amri ya kwanza ni usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu mstari wa 5 anaeleza mwisho wa amri 10 Mungu anataka kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na miungu mingine ila mimi, maana yake ni hii. Maana ya amri hiyo imetupasa kumwogopa Mungu na kumpenda na kumtegemea kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi wa sala ya Bwana kwenye kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 9 na kuendelea, sala ya Bwana ina sehemu kuu 7. Na nilieleza sehemu ya kwanza, anasema utangulizi, Baba yetu uliye mbinguni. Alafu sehemu ya kwanza inasema jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Maana ya jina lako litukuzwe ni hii: jina la Mungu ni lenyewe ni takatifu na ni pekee na hakuna lingine kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naeleza somo hili siku ya Jumapili iliyopita, nilitamani sana kila mmoja aelewe msingi wa ibada. Tunaposema komboa ibada yako na komboa ibada ya familia yako, eneo mojawapo ambalo mbingu inatuhitaji kuinuka kutoka na kukaa vizuri kwa mahusiano na Mungu wetu ni eneo la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa eneo hili la ibada Ndilo eneo ambalo shetani alipambana kuanzia pale Eden. Aliwanyang'anya watu wa Eden ibada. Alimnyang'anya Adam na Hawa ibada. Alipovuruga ibada pale, ibada ikaondoka duniani. Mpaka Biblia inatuambia kipindi ambacho Seti amekuja kuzaliwa kwenye nafasi ya Habil. Habil ndiye alikuwa na roho ya ibada, akauawa na Kaini. Seti alipozaa akamzaa mtoto anaitwa Enosh, ndio ibada ikarejea kwa wakati ule. Alafu mbele hapa ibada ikapotea tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini nazungumza somo hili? Leo nataka kuzungumza sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya somo hili. Sehemu ya pili ya somo hili. Sehemu ya pili ya somo hili ni komboa ibada yako kupitia madhabahu zilizopokea sadaka zinazohusiana na moyo wako. Narudia. Komboa ibada yako au ibada ya familia kupitia, na nafikiri ndio kichwa ambacho unaweza kukiweka pale online ili waweze kuona kitu ambacho utofauti, kwa sababu tunazungumza point ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Komboa ibada yako kupitia madhabahu iliyopokea sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yenye uhusiano na moyo wako, sadaka ambayo ilienda kwenye madhabahu nyingine yoyote. Nini maana ya sadaka? Nini maana ya sadaka? Komboa ibada yako kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya sadaka? Sadaka ni toleo la chochote kitolewacho, kama vile chakula, fedha, vitu, wanyama, muda. Narudia. Sadaka ni toleo la chochote kitolewacho, kama vile fedha, vitu, chakula, fedha, vitu, wanyama, muda, kwa madhumuni ya kumwonyesha Mungu moyo wa heshima. Kwa madhumuni ya kumwonyesha Mungu moyo wa heshima kwa kile kitolewacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kwa haraka kwa sababu leo muda wetu haututoshi sana. Sadaka ni moja ya kitu ambacho kinaambatana na moyo katika ibada. Ili upate moyo wa ibada, angalia sadaka inayokuja kupitia huo moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wana wa Israeli, nilikwambia wiki iliyopita, moja ya eneo ambalo Mungu alikuwa anawatazama wakati wanaenda kuabudu, akawa anawaona ni vinywa vyao vipo mbele zake, lakini mioyo yao haipo pale. Sababu mojawapo iliyowafanya wanaonekana kwa Mungu wakiwa wanasema kwa vinywa au wanaabudu kwa vinywa, lakini mioyo yao ipo mbali? Sababu ilikuwa wakati Mungu alipowaachilia, alipowatoa waje wamwabudu, hawakwenda kumwabudu yeye, walijitengenezea mahali wakapeleka sadaka. Bwana asifiwe. Walipopeleka sadaka, walipeleka mioyo ya ibada. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja kwa Mungu, walikuwa wanaongea kwa vinywa, walikuwa wanasubmit mwili, lakini walikuwa hawasubmit mioyo, kwa sababu mioyo yao ilienda kiagano kwenye eneo ambalo kwa wakati huo walikuwa tayari wametolea sadaka. Bwana asifiwe. Nisikilize kidogo. Fungua kitabu cha Zaburi ya 78. Zaburi ya 78. Zaburi ya 78. Tuanzie hapo, tuanze kuteremka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 78 mstari wa 36 na wa 37. Tusome kama ilivyo pale. Zaburi ya 78, 36 na 37. Bwana asifiwe. Zaburi ya 78. Tumepata mstari wa 36 na wa 37. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao. Wewe ambaye unaweza kusoma kwenye projector, soma kwenye projector. Lakini walimdanganya kwa vinywa vyao, wakamwambia uongo kwa ndimi zao, kwa maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakati wanamwabudu Mungu, Biblia inasema walikuwa wanamdanganya. Mwangalie mwenzako mwambie kuabudu kwa kudanganya. Okay. Walikuwa wanaabudu vipi kwa kudanganya? Vinywa ndivyo vilivyokuwa vinaabudu, lakini mioyo yao ilikuwa haipo pale. Kwa nini? Wana wa Israeli walikuwa wamefanya agano mahali, walikuwa sio waaminifu wa agano la Mungu aliyowatoa Misri. Walishatoa sadaka mahali, wakawa wameabudu. Haruni siku moja aliwatengenezea ndama, wakaenda wakatoa sadaka, wakaacha mioyo yao pale. Kwa hiyo mbele walipokuwa wanaabudu, walikuwa wamwabudu Mungu aliye hai, walikuwa wanaabudu kwa uongo, wakati mioyo yao imeshikwa kwenye agano lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Sasa angalia kwenye kitabu cha Isaya 29:13. Anasemaje pale? Isaya 29:13. Anasemaje? Walipokuwa wanaabudu, angalia, Mungu anawaona. Mungu anawaona wapi? Bwana akasema 12 na 13 na 14. Bwana akanena kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Okay. Watu hawa, Bwana asema kwa kuwa watu hawa hunikaribia. Mwangalie mwenzako mwambie hunikaribia. Asubuhi niliweka msisitizo pale kidogo.
Wanaenda, wanafika kwenye madhabahu za Mungu, wanaenda mbele za Bwana, lakini wanapofika hawana connection na Mungu, kwa sababu kinachoabudu ni kinywa. Mioyo yao ilishafarakanishwa. Walifarakanishwa wapi? Walihalifu agano, wakaweka agano lingine. Agano linafanyika kwa njia gani? Agano la kiibada hufanyika kwa sadaka. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasemaje? Ni Bwana asema, Zaburi ya 50 mstari wa 5, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Okay. Ukirudi kwenye Zaburi ya 78 unakuta walihalifu agano. Walihalifu agano vipi? Waliondoka kwenda kutoa sadaka kwingine, hawakutoa sadaka kwake. Na Mungu ana uhusiano wa kiibada na wale waliofanya agano kwa sadaka. Okay. Sadaka inabeba moyo wa ibada. Mwangalie mwenzako mwambie sadaka inabeba moyo wa ibada. Mwangalie usoni mwambie sadaka inabeba moyo wa ibada. Mwangalie usoni tena mwambie sadaka inabeba moyo wa ibada. Okay. Ibada ya mtu ili ikamilike, ili iwe sawa, ili iwe sahihi, inategemeana na mahali ambapo amepeleka sadaka. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize ninakokwenda, itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Walipolihalifu agano wakaingia kwenye tatizo. Na agano, kumbuka, mahali ambapo sadaka yako imekwenda, moyo unakuwa pale. Luka 12. Luka 12. Luka 12 mstari wa 34. Luka 12:34. Nataka tuone kitu fulani pale. Haleluya. Okay, mstari wa 34. 1, 2, 3. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo, sio moyo, na mioyo yenu. Sasa nisikilize, anaposema mioyo maana yake mingi. Okay. Ukipeleka hazina, ukipeleka sadaka mahali, unapeleka mioyo mahali. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli baba zao wanaenda wanapeleka sadaka pale kwenye ile miungu mingine, na wameambiwa msiwe na miungu mingine, wakapeleka sadaka, walipeleka mioyo. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Okay. Wakati hawa watu wanakuja mbele za Mungu aliye hai kumwabudu, wakikusanywa sasa, wanaambiwa tumwabudu Bwana. Wanapoenda pale, mioyo yao imeachwa kule kwenye hazina zilipowekwa. Unanisikia? Kwa hiyo mioyo yao haipo pale. Kinachoabudu ni kinywa na kiwiliwili. Wanamdanganya Mungu. Mungu anasema walinidanganya. Wangapi tunaabudu kwa kudanganya? Mwangalie mwenzako, mwambie unamwabudu Mungu kweli au unadanganya? Mwambie kwenye hii ibada umekuja na moyo au kuna mahali moyo wako umefungwa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, hazina iliko ndipo mioyo yao iko kule. Sawa? Okay. Kama kuna sadaka ilitolewa Alienda mtu mmoja kuabudu mahali, maana yake alipeleka mioyo ya familia kuabudu pale. Hawa watu hata kama wameokoka, kuna lile pendo la Mungu hawezi kuwa nalo ndani, kwa sababu mioyo yao haipo huku. Ndio maana niliwaambia ibada ya kwanza, mtu anakuja ibadani, lakini ikifika saa 9 yuko kwa mganga, anaenda anatafuta kauganga kadogo. Sasa pamoja na nimeshaenda ibada, lakini kuna mambo hayaendi. Kwa anaenda kwa mganga. Kwa nini? Moyo wake haupo huku alipokuwa asubuhi. Huku alileta mwili na kinywa, lakini ya kupeleka moyo. Kuna mtu ananielewa? Nani ananielewa? Wengi tunakuja kanisani au tunaenda kanisani, lakini mioyo yetu tumeacha kwenye makusanyiko ya dhabihu zilizotolewa maeneo mbalimbali yenye madhabahu mbalimbali. Na ndio maana unakuta watu hawampendi Mungu. Mtu akifanya jambo kwa Mungu anafanya kwa show off, anafanya kujionyesha onyesha tu. Kwa nini? Kwa sababu wanadanganya. Na unajua ukimdanganya mtu unafanyaje? Unajidanganya. What goes around, what comes around. Si ndio? Si ndio? Unachokifanya kinaenda kinafanya tena. Sikia, hakuna kisicho, yani hakuna kitu kisicho na feedback. Ndio maana most of people, most of followers tulio nao kanisani, unaona kuna mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali mioyo yao ipo. Na ndio maana ukilazimisha wazame kwa Mungu hawawezi, kwa sababu mioyo yao iliwahi kupelekwa. Sasa unamwangalia Mungu wakati anakuja kwenye Zaburi pale, anasema hivi, nikusanyieni tu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Hao ndio nataka kufanya mbingu zitangaze haki yao. Lakini hawa ambao hawana ibada na mimi, ambao hawana agano, maagano walioyafanya kwa sadaka ni mahali fulani, hao msiwakusanye. Maana yake hata wakija siwasikii, kwa sababu naona wananiabudu kwa vinywa, lakini mioyo imo mbali. Hebu muulize mwenzako, mwambie kuna sadaka yoyote iliwahi kutolewa kimakosa kwenye familia? Asubuhi niliwaambia hivi, watu wanashindwa kuelewa kwamba hupaswi kutoa sadaka kila mahali. Unanisikia? Hujanielewa tena. Nisikilize, inaenda viral. Hupaswi kutoa sadaka kwa kila nabii, kwa kila mtume, kwa kila madhabahu, kwa sababu hujui Mungu wa ile madhabahu ni yupi. Unanisikia? Ukipeleka sadaka umepeleka moyo. Sasa sikia, sadaka imebeba moyo. Kwa hiyo unaulazimisha moyo wako kuabudu mahali ambapo wewe kwa akili unaweza ukaja ukapiga kelele, lakini moyo tayari uko connected. Na ndio maana unaona watu wengi sana sasa wanateseka. Sio kwamba wanaabudu, hata wakienda maombi hawaabudu, lakini wakiambiwa sadaka watatoa. Sio kama unanielewa? Unanielewa? Hawaendi kuabudu, lakini kujiunganisha kila mahali wanajiunganisha. Na waulize sasa matokeo. Waulize matokeo. Anatoa sadaka lakini hana hofu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu uliyojiconnect nayo haina kicho cha Bwana, haina kicho. Sijasema msitoe sadaka jamani. Msinikoti vibaya. Nimesema hivi, si kila. Maana yake kama kuna mahali unatoa sadaka, lazima ujue Mungu wa hiyo madhabahu ni yupi. La sivyo, sio wewe tu, itakosti uzao wako. Kwa nini? Nasema hazina yako iliko ndiko na mioyo yenu ilipo. Hebu muulize mwenzako, mwambie babu yako alitoa sadaka wapi? Leo umeokoka juzi juzi tu unasema Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Okay, babu yako alitoa sadaka wapi? Alimsifu Yesu? Kwa moyo wako uko wapi? Inawezekana miaka yote unakuja kanisani, Mungu anaona maneno tu ya kinywa chako, unamdanganya. Rudia kusoma ule mstari, rudia kusema, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Kama watu wanataka kumwabudu Mungu, lazima wajue sadaka za kwao zilitolewa wapi, zinatolewa wapi. Wewe angalia watu wamebaki kwenye utaratibu wa ibada za kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya kiroho ambayo yamebeba ukawaida yalitendeka mwanzo wakati sadaka zinapelekwa. Kwa hiyo mioyo yao inajikuta iko tayari kumfuata Baali na sio Mungu wa kweli. Na unajua Goodluck, saa hii nikitoa sadaka vibaya pasipo usahihi, unanisikia? Ninaathiri moyo wa ibada kwenye familia yangu yote, moyo wa ibada kwenye kizazi chote. The entire family wanaweza wakaja wakajikuta wanapita mahali pagumu, wanaweza wakajikuta wanarandaranda. Kwa nini? Kwa sababu nilikosea wakati wa dhabihu. Okay, ngoja nikupe mfano. Fungua kitabu kile cha Hesabu 25. Nimesema sihubiri muda mrefu. Bwana asifiwe. Nimesema sihubiri muda mrefu, muda mchache sana. Hesabu 25, tusome mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 5. Angalia kilichotokea pale. Najua ni mstari unaifahamu, lakini angalia. Ndio maana nasema komboa ibada yako kupitia sadaka. Bwana asifiwe. Zilizotolewa kwenye hizo madhabahu. Okay. Tusome 1 2 3. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili, angalia anasemaje? Kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani. Sadakani, sadaka ni ibada. Ni sawa? Walipoenda sadakani, ile sadaka iligeuza mioyo yao, kichwa kikaondoka, wakaanza kuzini. Sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula na kuisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Unanisikia? Mstari wa 5. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha. Ukikosea wewe ni kizazi. Unanisikia? Sasa walialikwa wapi? Sadakani. Sadaka ni eneo ambalo ni hatari sana. Watu wengi sana hawana ibada, sio kwa sababu hawaendi kanisani, hawajamkuta Mungu. Mungu yupo, lakini Mungu anashindwa kuwa connected na wao. Kwa nini? Kwa sababu wanajikuta mioyo wameiacha mahali ambapo walikuwa wanaabudu, waliabudishwa, walipelekwa na mtu mmoja kwa dhabihu. Walipopelekwa na mtu mmoja kwa dhabihu, wanakuja, hasira ya Mungu inawaka, anasema waueni kila mtu watu wake. Ameenda mmoja, lakini huwa kizazi. Kwa nini? Maana hata wakija kuabudu hawa huwa wananidanganya. Mioyo wameacha pale. Hebu muulize mwenzako, mwambie mioyo yenu ya ibada mmeiacha wapi? Ni wapi baba yako alitoa sadaka, babu yako alitoa sadaka? Ndio maana napozungumza swala la ibada ya kweli, lazima ibada ya kweli uikomboe. Bwana asifiwe. Huwezi fanya ibada. Ndio maana nasema saa ni hii, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Alafu anasema hivi, maana Baba utafuta, maana yake hawapo. Sijui kama unanielewa. Waabudu halisi duniani ni wachache. Wanaoabudu miungu ni wengi kuliko wanaoabudu Mungu wa kweli.
Kwa nini? Kwa sababu mioyo ya watu hawa iko connected, iko solid na maeneo ambayo wao binafsi hawajui, na wengine wamekuja wamejisahau, wamejikosesha, wamepita huku, wamepita huduma ile, wamepita huduma ile, hawamjui Mungu wa yule, hawamjui Mungu halisi wa ile madhabahu. Wameenda wameweka sadaka, wameacha moyo nyuma, wameenda madhabahu nyingine, wameweka sadaka, wameacha moyo nyuma, wameenda madhabahu nyingine, wameweka sadaka, wameacha moyo nyuma. Huku mbele wanasafa, wanasema hamna upako, siku hizi sisikii nguvu za Bwana, sisikii kuomba, siwezi kuomba tena. Kafuatilie moyo wako, kuna mahali umekamatwa kupitia hazina. Nawaambiaga watu, si kila mahali mimi naenda. Hata kama mimi na wewe ni watumishi, si kila mahali naenda na si kila mahali nakanyaga, hata kama nimealikwa. Siji kwa sababu umenialika. Takuja kwa sababu namjua Mungu wako. Hujanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikifika ule muda wa kujiungamanisha, tutafika hapo, kutakuwa na session ya kusifu, kutakuwa na session ya kuabudu, tutaongozwa. Mimi nitakuwa pale, nitasifu, nitakuwa na msifu Mungu yupi? Mungu wa hiyo madhabahu ni yupi? Sinatoa sadaka ya sifa. Unajua sifa ni zabihu. Wangapi mnajua sifa ni zabihu? Wakati unatoa zabihu ya sifa, ni Mungu yupi unampa kwenye hiyo madhabahu? Watu hawajui sana. Wakati umeingia kwenye mkutano au kwenye semina au kwenye kongamano, hata kama unaona watu ni mamia, maelfu, mamilioni ya watu wako pale, kacheki. Cha kwanza sio kuangalia influence. Angalia ni Mungu yupi. Kama unamjua nenda, humjui usiende. Kwa sababu wakati unamsifu, unatoa sadaka, unajiungamanisha, moyo wako unampa sifa. Ukishampa sifa ni sadaka. Anasema hata Goodluck alinisifu. Zaburi anasemaje? Zaburi. Sikupita huko kwa asubuhi, lakini Zaburi kuna vitu vichache pale. Zaburi ya 116. Zaburi ya 116. Zaburi ya 116 mstari wa 16 hadi wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anasemaje Zaburi ya 116 mstari wa 16 hadi wa 18. Kama tumepata tusome 1 2 3. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Alikuwa anamjua. Si ndio? Alikuwa anamjua hakika. Soma tena, turudie tena kusoma mstari. 1 2 3. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Anamjua huyo Mungu. Ndio maana anaelezea kwa uhakika. Mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Alikuwa anamjua huyu Mungu ambaye amemtendea. Sasa angalia mstari wa 17. Nitakutolea zabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Aha. Sikiliza. Kwa sababu anamjua, anamwambia nita. Asingemjua, asingetoa. Angalia mwenzako, mwambie wewe unamjua. Wewe kila mtumishi kwenye simu, kwenye kila unayemwona kwenye TV, prr prr. Ah, sikunyimi. Mwangalie mwenzako, mwambie toa. Na usiwe mchoyo kutoa. Lakini hujajua unajiunganisha na nani. Sasa kwa sababu nimejua hakika wewe ni umevifungua vifungo vyangu, nitakutolea. Maana yake nitadumu kwako. Neno nitakutolea, neno nitakutolea ni simple perfect. Kuna mtu ananielewa? Ni simple perfect, si ndio? Maana yake atakuwa anafanya daily. Nitafanya kwa sababu umefanya. Simple perfect. Kwenye nyakati. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaangalie. Akiangalia Zaburi nyingine, Zaburi nyingine. Zaburi ya 96, Zaburi ya 96. Zaburi ya 96 mstari wa 8. Zaburi ya 96 mstari wa 8. Tuanzie mstari wa 7 twende mpaka wa 9. Zaburi ya 96 mstari wa 7 twende mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Au ukianzia mstari wa 5 anaeleza ile heshima ya Mungu pale. Anasema heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Sasa angalia mstari wa 7. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Okay, turudie mstari wa 8. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Okay, ukileta sadaka maana yake unafungua ukurasa au mlango wa kuingia mahali ambapo huyo Mungu unaye mwabudu yupo. Sasa sikia, kama umetoa sadaka kwa Mungu usiyemjua, maana yake umeingia kwenye eneo la mahali ambapo hutakaa utoke, kwa sababu umeingia kwa Mungu usiyemjua na umeingia kichwa kichwa. Wewe unamfahamu Mungu wa yule mtume? Wewe unamfahamu yule Mungu wa yule nabii? Unamfahamu? Wangapi mnafahamu Mungu wa baba yako ni upi? Hebu angalia mwenzako, mwambie unamfahamu Mungu wa babako. Leo unasema tu Yesu, unaenda kwa Yesu, lakini babako alimwabudu nani? Alitoa sadaka inayokuhusu kwa nani? Moyo wako huko kule alikotoa sadaka. Ngoja nikupe mfano, ngoja nikupe mfano. Ukienda kwenye dini hizi kongwe, dini za kikanuni, unanisikia? Madhehebu ya kikanuni, kaangalie watu wao. Unanisikia? Acha ili vuguvugu la kiroho lilipoanza, achana na hii kitu hapo katikati. Unanisikia? Kuanzia Martin Luther pale alipokuja, we achana na hapo. Rudi kule kwenye dini zile kongwe. Kaangalie wakati walipokuta wazazi wao walitangulia kutoa sadaka mle, kawaangalie wale watu wao wageuzwi mioyo. Unanisikia? Na mioyo yao imeshikamanaga umo, haitokagi umo, ipogi huko mpaka siku anakufa. Na ukimuuliza kitu anachohitaji saa hii, yeye anataka tu akifa aje afanyiwe ibada ya maziko. Lakini muulize huyu Mungu ambaye ulimkuta unamjua? Alafu mwambie unaweza kutoka? Hawezi kutoka. Anatokaje kirahisi? Kwa sababu moyo uko pale. Sasa vuguvugu la kiroho lilipokuja nalo limekuja na madhara. Watu wakajikuta wanaabudu kila mahali na kupeleka sadaka kila mahali. Asubuhi nilisema hivi, na watu wengi sana wanafikiri mimi nina roho mbaya. Mimi sina roho mbaya. I'm very kind. Lakini nakufundisha hichi kitu, sikia na ujifunze. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamwokoa siku ya taabu. Kuna mtu ananielewa? Sasa sikia, usikoti maandiko vibaya. Watu wengi wanapita huko mjini wanawakuta ombaomba kila mahali, wanatoa sadaka. Anakutana na ombaomba, anasukumwa na kibaiskeli, anaweka. Anakutana na huyu, anasukuma, anaweka. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Sadaka ni kitu cha moyo. Sadaka sio kitu cha mwili. Unanisikia? Unapotoa sadaka, hujui yule mtu ana Mungu gani. Unanisikia? Maana yake unampa Mungu wake. Unapompa Mungu wake, unajiungamanisha.
Siku moja mimi nampenda sana Petro na Yohana walipokuwa wanaenda hekaluni. Unajua watu walizoea kumpa yule kiwete wa mlango mzuri hela. Petro na Yohana walipofika pasa, no, Sisi huyu tunataka tumconnect kwetu, sio yeye atuconnect aliko. Sio kama mnanielewa? Huyu tukimpa sisi 100 au 200 tumejiconnect kwenye umaskini wake pale, kwenye huo ukiwete wake, uchumi wangu utafia hapo. Huyu tunamwambia tulicho nacho ni hii. So be connected. Unanisikia? Mwambia tulicho nacho ni hii, kwa jina la Yesu. Inuka. Yule jamaa pale inawezekana alikasirika kwanza, kwa sababu alishategemea change. Unanisikia? Alishaanza kuhisi shekeli. Lakini wanaume kiroho wanaelewa mambo wanayofanya. Sasa no, sisi hatutaki kurudi humu, sisi tunasonga. So wewe tunakuinua ili sisi tuendelee. Kama utakuja njoo ufuate business uliona. Kama hutakuja tunakuacha hapo. Wewe inuka wewe. Jamaa akainuka. Alipoinuka akaingia mle ndani, akavuruga mpaka ibada ya watu. Watu wakaanza kushangaa, huyu tumeshampa mahela yetu pale nje, lakini amekuja. Sasa angalia Petro, kuna kitu anatufundisha pale. Watu wengi sana tumejikuta tuna connect mioyo yetu kwa kutoa vitu maeneo ovyo. Sikia, katika jina la Yesu, komboa ibada yako. Kuna maeneo umejiconnect na umaskini wakati wewe sio maskini. Sijakwambia usitoe. Unanisikia? Usije ukanikoti vibaya. Kanuni ya kupokea ni kutoa. Unanisikia? Lakini unatoa kwa Mungu yupi? Mwangalie mwenzako mwambie unatoa kwa Mungu yupi? Okay, ngoja nimalizie kwa mfano. Fungua kitabu cha Wafalme. Namalizia. Nimesema leo sihubiri sana. Namalizia. Wafalme mengine tuache. Wafalme wa kwanza 12. Wafalme wa kwanza 12. Mstari wa 26 hadi wa 33. Wafalme wa kwanza 12. Nikuonyeshe pale kwenye hilo andiko kuna kitu kiko kimejificha pale. Na si kila mtu anaweza akakiona hicho kitu. Wasomaji wengi wanaweza wakasoma lakini wakapita. Kuna fundisho limefichwa pale. Bwana Yesu asifiwe. 12, Wafalme wa kwanza 12. Mstari wa 26 hadi wa 33. Kuna mtu mmoja, kuna watu wawili wako hapa. Mmoja alikuwa anaitwa Rehoboam na mwingine alikuwa anaitwa Yeroboam. Rehoboam alikuwa ni mfalme saa hiyo, anaongoza watoto wa Mungu hawa. Na kulikuwa kuna mtu anaitwa Yeroboam. Bwana asifiwe. Sasa tuanzie mstari wa 26. Nikuonyeshe kilichoko pale. Angalia, Yeroboam alitaka hawa watu wasiondoke kwenda kumwabudu Mungu, wasirudi kule, wasiwe na uhuru wa ibada. Akawatengenezea madhabahu, mahali ambapo watapeleka sadaka. Alafu baada ya wao kupeleka sadaka, wabaki pale walipo, wasifunguke akili. Tuanzie mstari wa 26, tuanzie pale mstari wa 26. 1, 2, 3. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Wakati huo ufalme ulikuwa umefanyaje? Umechukuliwa. Sasa anajua hawa watu wakirudi kuabudu Yerusalemu, wakirudi kuabudu kwenye ile madhabahu ya Mungu aliye hai, ufalme unaenda kurudi. Come on. Kuna mtu ananielewa? Sikia, mkitoa sadaka kwenye madhabahu iliyo sahihi, shetani naye anajua kwamba kuna kitu cha kiungu kinarudi kwenu, kuna aina ya maisha mnapokea. Sasa akajua hawa watu wakirudi kwenye ile madhabahu kule kutoa sadaka, watarudisha ufalme. Sasa ili ufalme usirudi, sio wasiende, ninawatengenezea madhabahu nyingine ya kuabudu. Angalia. Angalia pale. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu, unaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Tuanzie 26 tena twende hapo ili uone. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboam. Unaona? Unanisikia? Mfalme wa Yuda na hao watainua Wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Mstari wa 28. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenda kupanda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Walikuwa wanajua Mungu aliyewapandisha sio huyu, lakini angalia, wanakonektiwa kwa ibada, kwa sadaka, ili wasiondoke. Angalia 29. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanyiza na watu, akafanya na watu wote, watu wasio wa wana wa Lawi. Yani alitengeneza makuhani feki. Mwangalie mwenzako, mwambie makuhani feki wa kupokea sadaka. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu, akafanya vivo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya. Akaweka katika Betheli wale makuhani na mahali pa juu alipokuwa amefanya. Nini kilikuwa kinatakiwa? Alikuwa anataka mioyo ya hawa watu isirudi na ule ufalme usirudi kwenye nyumba ya Daudi. Unanisikia? Sikia, sadaka inapotolewa kwenye madhabahu mahali huwa inakamata moyo usirudie ukuu au heshima au ibada au neema uliopewa. Unanisikia? Sasa sikia, ukipeleka sadaka mahali kama hujajua ni nani umempelekea, unakamata mioyo ya wale watu ambao unaambatana nao, wanakaa pale miaka several years, watakuwa pale, hawatapiga hatua. Huyu jamaa moja ya namna ambavyo aliona ili wasimrudie mfalme wao, ili wasimrudie mfalme wao, lazima nitengeneze madhabahu waiabudu, watolee sadaka. Hebu muulize mwenzako, mwambie huwa unatoa sadaka wapi? Alafu muulize, moyo wako una ibada? Na kama ana ibada, ni ibada ipi? Ukifuatilia watu wengi sana, utakuta mioyo yao imefungwa kwenye ushirikina, kwenye uasherati, kwenye uzinzi, kwenye uchafu wa kila namna. Hata kama anaabudu, lakini kichwa hakipo, kichwa hakipo. Kwa Mungu anaona mdomo na mwili. Tunakuwa submissive kimwili, lakini hatui submissive mioyo. Na ujue ibada sio mwili. Ibada sio mwili. Mwili ni sehemu ya ibada, lakini eneo ambalo ni madhabahu halisi ya Mungu ni moyo. Sasa kupitia sadaka watu wengi wametekwa, wamefungwa, wanateseka. Angalia, Yeroboamu alijua ili kuwabana Israeli wasirudiwe na ukuu, watoe sadaka. Hivi unajua once unapoenda kutoa sadaka mahali kwa Mungu usiyemjua, kuna aina ya ukuu wako unaopeleka pale. Sijui kama mnanielewa. Maana kuabudu ni kutoa heshima, si ndio? Unamheshimu aliyeko mbele yako, yule Mungu wa ile madhabahu. Unamwambia hakuna Mungu kama wewe. Ukimaliza unaondoka, umemwachia moyo, kwa sababu yeye ndiye umemkabidhi. Hakuna Mungu kama yeye, atakuongoza. Kwa hiyo atakuja na wewe mpaka huko. Ndio maana kuna madhabahu ukienda, ukitoka usiku unajikuta unazini.
Likitokea limtu la kwenu limoja limeenda limetoa sadaka kwa miungu, ghafla anainua mavitu. Wewe huko huku unapiga maombi, unapiga maombi, ghafla kuna ndugu yako kule ameenda ametoa sadaka, kachinja kamburu. Amechinja kamburu, amemaliza kuchinja kamburu kule, wewe huku mangalera kichaka. Amechinja kambuzi kule. Wakati amechinja kambuzi kule, amemwaga ile damu pale, alafu ameiambia ile miungu, wewe ndiyo Mungu wetu. Wewe wakati huku unasema Yesu, Yesu, Yesu. Mungu anasema hili linanidanganya hili, moyo wake umefungwa kule. Mwambie arudi kwanza kule. Na hapo unaona sasa watu wameokoka lakini hawapigi hatua. Wanaenda maombi lakini hawapigi hatua. Wanaenda kanisani hawapigi hatua. Kitu gani? Kwa sababu yule ambaye anapokea ibada zao akiwatazama anaona vinavyoongea mbele za Mungu wakati wanaabudu ni vinywa vyao, lakini sio mioyo yao. Wewe uko huku unasema nimeokoka, naenda mbinguni, oh, watanikoma. Ghafla kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuambia rudi, tengeneza kwanza mambo ya nyumba yako, kuna shida, moyo wako hauko hapa. Kwa hiyo utapigwa, utachanganyikiwa. Rudi katengeneze kwanza moyo wako, kuna mahali upo. Mungu anawaangalia wana wa Israeli anasema, walinidanganya wakasema uongo wakati wako mbele zangu, kumbe walishalihalifu agano. Sio wale waliokuwa pale. Baba, tupo kwenye maombi ya familia. Mungu amenituma kusema na wewe, masomo haya anasema na wewe. Kuna ibada Mungu anataka kwako. Kuna hatua ya kiimani Mungu anataka kwako. Kuna mahali umekwama kiimani, hausogei. Kuna vitu unaangalia, macho yako inaweza ikawa sahihi yanatazama pesa, yanatazama vitu. Yaani ibada yako imenyongwa kwa namna ambayo huwezi tena kwenda kwa Mungu ukawa una uhakika kwamba huyu Mungu nayemwabudu atanisaidia. Kwa hiyo kuna maeneo tu macho yako yanazunguka namna hii, hujielewi. Mungu amenituma kusema nawe, komboa moyo wako wa ibada, komboa ibada ya familia. Nenda pita kwenye maeneo ambapo kuna sadaka zilitolewa. Tunayo sadaka ya damu ya Yesu kwenye Pasaka hii. Tumia sadaka ya damu ya Yesu. Komboa sadaka yako, komboa mioyo yenu, maana hazina ya mtu iliko na moyo unakuwa. Tumia sadaka ya Yesu. Yesu alikufa msalabani, alitoa sadaka. Ile sadaka ilikuwa kwa ajili ya mioyo iliyotekwa isiabudu kule, imwabudu Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumia damu ya Yesu. La sivyo mtajikuta mnazurura tu. Nisikilize, wana wa Israeli Mungu aliwaambia wasiwe watu wa kuzurura, wawe na kuhani mmoja, wawe kila nyumba iwe na Mlawi. Unajua maana yake nini? Ilikuwa hivi, mkimkosa mtu mmoja anayewaongoza kiroho mkajipatia. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu kile, kwenye nyaraka za Paulo, anasema hivi, wakati wa mwisho watu watajipatia walimu wengi na mafundisho ya uongo yatakayowajenga katika mifumo mibaya. Nisikilize, hata kama unasali hapa, kama hujaletwa hapa, tafuta mahali Mungu amekuweka, kakae hapo na usizurure. Pona yako iko kwenye ibada, pona yako haiko maombi. Hujaniambie na kueleza tena, sikie. Pona yako haipo kwenye kuzurura, pona yako ipo kwa Mungu unayesubmit kwake. Kama Mungu huyu unayemwona huku humuelewi, mtafute utakayemwelewa. Kama ni masoni, kinenda. Watu wakuwa tunahubiria watu wanakuwa maskini daily. Kwa nini? Kwa sababu wako hivi hivi hivi, wanataka vitu. Mwabudu Mungu. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Msingi wa kwanza wa sala ya Bwana, Jina lako litukuzwe. Maana yake ibada. Maana yake lazima ujue Mungu anataka nini. Familia yoyote isiyojua kumwabudu Mungu ni ngumu sana kuinuka. Lazima iwe na Mungu mwingine. Ukikuta familia haimjui Mungu huyu tunayemsema Mungu aliye hai na imeinuka, ina Mungu mwingine. I'm telling you. Kwa sababu hitaji la kwanza la mwanadamu ni ibada. Komboa ibada. Na leo tunataka tukomboe ibada. Kuna maeneo tumepeleka sadaka wenyewe kwa kushindwa kuelewa, lakini kuna maeneo wazazi wetu walitoa sadaka pasipo sisi kujua. Tumefungwa, alafu leo tunatafuta kufanikiwa na hatuoni. Nataka Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Simama. Thank you Jesus. Mmenielewa kidogo? Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Okay, simama. Simama. Nataka tujikomboe kutoka kwenye hizo sadaka. Rablo shatabakata. Rablo shakata manda rabasaka. Rikapata basaka. Muda umekimbia kidogo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Funga macho yako. Inua mikono yako kwa Bwana. Funga macho yako. Rabashatabadabasaka. My Lord Jesus. Nataka tukaombe, lakini kabla ya kuomba nataka tumwambie yote kwa Yesu. Alafu tutaomba. Sijui umefungwa wapi. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Hallelujah. Yote kwa Yesu. Ninaleta yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa. Sema yote, yote kwa Yesu. Jesus. Yote kwa Yesu. My God. Yote kwako Ee Mwokozi, natoa sasa. Sema Bwana Yesu, nipo mbele zako majira haya. Ee Bwana, ninakusihi neema yako inisaidie. Ninaomba rehema zako, masamaha yako, wema wako na pendo lako. Ee Bwana, Ee Bwana, tunaomba msaada wako majira haya, maana mimi na familia ninayotoka tumeunganishwa na madhabahu ambazo zimekataa Sikuabudu katika moyo wa kweli, katika moyo wa ibada, roho na kweli. Bwana, tunajua katika kusujudu na kukuabudu wewe ndipo zipo baraka, iko heshima, iko neema yako maisha. Mimi moyo wangu uliunganishwa na mahali pengine kwa ibada, kupitia sadaka. Nimeunganishwa kwenye milima, kwa miungu nisiyoijua, kwenye mabonde, kwenye miti, kwenye maeneo mbalimbali. Bwana, saa hii naomba rehema, rehema kupitia hizo sadaka zilizowahi kutolewa, ambazo zimefunga maisha yangu, ambazo zimefunga nafsi yangu. Pengine nilitoa sadaka mimi mwenyewe kwenye madhabahu za miungu ambayo sikuijua, sikutoa kwako Mungu aliye hai katika Kristo Yesu Bwana, Yehova ya Mashia, Yoshua ya Mashia, sikutoa kwako Yawe, tulitoa kwa miungu mingine. Sai ninaomba Yawe, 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 komboa moyo wangu kutoka hizo sadaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kuomba dakika chache, tumia damu ya Yesu dakika chache, omba rehema iende kama sadaka, damu ya Yesu iende kama sadaka, damu ya Yesu. Hata wewe uliyeko online, omba na sisi, omba, omba, omba. So, omba, sema kwa Bwana, omba msi Bwana, damu ya Yesu iende ikakukomboe wewe, ikakukomboe wewe kutoka kwa Mungu Baali, kutoka kwa miungu mingine, kutoka maeneo mbalimbali ambapo umeshikwa, ambapo umekamatwa, ambapo umezuiliwa. Mwambie Bwana, moyo wangu unajitahidi kukupenda, lakini kwa kweli hauishi kwako. Kuna mahali umenaswa, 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 umenaswa kwenye ile madhabahu kwa sababu ya uasherati ulioko kule kwenye ile madhabahu tuliyopeleka sadaka, kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya uganga, kwa sababu ya mabaya yaliyoko kule, mitambiko iliyoko kule. Bwana, sae ninakuomba, ninakosea, maisha yetu yamekamatwa. Ninaomba damu ya Yesu ikapite, ikanene, damu ya Yesu ikapite, ikanene, ikatutoe kwenye hizo sadaka tulizotoa maeneo mbalimbali yasiyofaa, kwenye hizo sadaka tulizotoa kwenye maeneo mbalimbali, wazazi wetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu. Ninaomba sae damu ya Yesu, damu ya Yesu, oh, ikapite na komboa ibada, ibada yangu, ibada ya yule mama, ibada ya yule kaka, ibada ya yule dada, ibada ya yule mtoto. Tunakomboa ibada ya familia, ibada ya familia iliyotekwa kupitia sadaka kwa waganga. Tulipelekwa kwa waganga, tukatoa kwa waganga, tukaishia kule. Sasa tunaomba damu, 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 damu ya Yesu kama sadaka idumuyo, iende ikakomboe, iende ikakomboe, iende ikakomboe. Damu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Rapakata badaba, rabayanda, rabakora, rabasaya, rabashira. Mbingu ziko wazi kukusaidia, kukusaidia dada, mama, kaka. Mbingu ziko wazi. Omba, fungua kinywa chako, omba, sema na Bwana, sema na Bwana. Hiyo dhabihu imekamata, kuna Agano liko mahali la sadaka linakutesa. Kuna agano liko mahali la sadaka limezuia uchaji wako, limezuia uchaji wa familia. Kuna agano sai Bwana, tunaomba damu ya Yesu iende, damu ya Yesu ikaondoe, ikaondoe, ikaondoe. Hebu inua mikono yako juu. Simama kama umeketi, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu amenituma kuwatenga na hiyo nguvu ya hizo sadaka. Inua mikono juu. Wengi hapa, na kuna ambaye Roho Mtakatifu ananiambia unatoka familia ya kichawi, na kwenye ule uchawi kuna nguvu inaambatana na wewe. Hata sasa unapomwabudu Mungu una roho ya uuaji. Jesus. Karabashaka. Inua mikono yako juu. Riba sakata mandara wasira. Mungu anataka kuharibu hicho kitu saa hii. Inua tu mikono yako, funga macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako. Yes. Yes. Na watumishi tuwe makini. Apostle, tusaidie prophet. Uwe makini hapa. Kuna kitu cha Mungu kiko hapa. Ibada inapokombolewa kuna nguvu zinaenda kwenye vizazi. Kuna watu wakubwa mko hapa. Wengine mna utumishi, lakini sasa hivi mnateseka. Kuna nguvu inawavuruga. Kuna nguvu inawavuruga kwa sababu mioyo yenu kuna mahali imekamatwa. Kuna mahali imekamatwa mioyo yenu. Yes, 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 yes. Achia, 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 achia mioyo yao kupitia sadaka ambazo zilitumika kukamata maisha yao. Hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka, hizo sadaka, in the mighty power, mighty power, mighty power, mighty power,